Karibuni watazamaji wetu. Leo ningependa kuangalia lile kundi ambalo linapenda kusaidiwa lakini halitawahi saidia mtu mahali popote. Wakati wote linataka mambo yafanyiwe kuelekezwa pande yao, lakini wao katika hali zao na nafasi zao hawawezi kamwe, hutawahi waona hata kuinua tu sauti na kumwambia mtu pole kwa yale anayopitia. Lakini wao wakati wanapokuwa chini utawaona vile wanajihurumisha. Kindly, kwa hisani yako na kuomba usubscribe, jiandikishe ili uwe mmoja baadhi ya wale ambao watakaokuwa wakipata video zetu wakati zinapotoka, ili wapate kunufaika na tuende kazi. Katika maisha ya binadamu, ipo siku utapungukiwa. Haijalishi kama wewe ni hodari kiasi gani ama ni mkwasi kiasi gani. Ipo siku jambo huja likakufika ambalo utahitaji msaada wa yule ambaye yuko karibu na wewe. Hivyo basi inatupasa wakati wowote tunapoishi tuwe wepesi wa kufikia wenzetu wakati wowote wanapokuwa wako katika hali ya kuhitaji msaada wetu. Lakini lile kundi ambalo nimelitaja hapo mwanzo ni kundi moja ambalo ni hatari sana. Ni kundi ambalo linanyonya, ni kundi ambalo haliwezi kuja wakati linahitajika nalo likajitokeza, likajionyesha, likajidhihirisha katika hali ya msaada. Mambo ni mengi na msaada pia uko katika hali nyingi. Si wakati wowote ule ambao utapata msaada unaohitajika ni wa aina ya chakula wala ni aina ya fedha. Hapana. Saa zingine utapata hata ule uwepo wako tu pale kwa ushauri ni wa muhimu sana, lakini hapo unapata mtu bado anakuwa na choyo. Wakati mwingine unaweza kuwa kweli ni msaada unatakiwa wa pesa, lakini pindi pesa zinapopatikana, basi kunahitajika watu ambao watakimbiza mambo huku na kule. Unaweza kuwa umesonga pale, umekosa kweli pesa, lakini katika ile hali kujitolea kushughulika pale, basi pia wewe umepeana msaada wako. Upande mwingine pia unapata mtu ni muda wake unaotakikana, mtu ambaye atapatikana wakati huu ili apokee ama apokeze. Basi ukifanya vile, unasema kuwa umekuja ukanikuna wakati nimekuwashwa. Hivyo basi inatakiwa hata mimi wakati ule ambapo nitakuwa nawashwa, basi wewe pia utanifikia ufanye nini? Unikune. So wakati unanikuna ni akiba unajiwekea kwako kuwa siku moja iko pia itakapofika pande yako nitakuja nikukune vile vile ulivyonifikia mimi. Sasa basi hawa ndugu zetu ambao hawawezi kabisa kushirikiana na wengine ama kujitokeza ili waje washiriki na wengine, ndio wanaoleta mushkil kila wakati, ndio wanaoleta matatizo kila wakati, kwa sababu pindi jambo linapowafika hujihurumisha, utadhani kwamba wao ndio wamekuwa wa kwanza kabisa kupatikana na mambo kama haya, wakati wengine wanapitia panda shuka zile zao, wanapitia majanga, wanapitia mambo tofauti tofauti magumu, unapata wao wamejitenga. Hata asikie na masikio yake kuwa ndugu yule amepungukiwa kitu fulani, basi watu wanakusanyika pale ili waje wakaweze kumuokoa ama kumtoa katika hali zile. Unapata mtu amejiweka kando, hashirikiani na wenzake kabisa. Lakini ile siku lake litamfika, basi utampata yeye ndo wa kwanza kupiga kelele, yeye ndo wa kwanza kulalamika kuwa nimepatwa na hili na lile na sioni mtu huyu ama mtu yule. Huwa mbio sana watu wao kutaja taja majina ya watu, ili hali wakati watu wengine wako katika shida hutawahi waona kamwe, hutawahi waona. Wao hujitenga tu na wakajikalisha katika sehemu zingine zingine. Basi hao ndio watu ambao tunaongelea leo, na tunataka kuondoa kasumba hiyo, tuambie kuwa wakati wowote ukiwa unaishi mahali popote, especially sisi watu wa kutoka katika bara hili la Afrika, ukienda kule chini sehemu za Afrika Kusini, wale watu tunawajua na Ubuntu. Ukija katika sehemu hizi za Afrika Mashariki, ukiingia nchi kama ya Kenya, kuna harambee, watu wanakuja pamoja. Vile vile ukisongea katika nchi jirani ya Tanzania, utapata pia pale watu wanashirikiana kama vile mwanzilishi wao na wako pamoja kila wakati. Hivyo basi ndivyo vinavyotakikana. Kunao mambo ambayo huwezi yamaliza peke yako, utahitaji wenzako wakufikie. Basi kabla wenzako wakufikie, ukisikia hata mwingine pia ako katika hali ya kutaka kufikiwa, kuwa wa kwanza. Hakikisha umefika na umeshiriki, nawe likikufika watakushirikisha na watashiriki na wewe. Ndugu mtazamaji, naomba ujiandikishe hapo ili wakati wowote tutakapokuwa tunatoa video zetu uwe wa kwanza kuzipokea ili ukapate kunufaika. Vile vile pia unaweza kuipenda na pia unaweza kufinya hilo button hapo chini ili wakati wote video zikitoka huo unajulishwa. Saidia channel hii kwa kusubscribe. Tukisonga mbele basi, msingi ni kuwa hutoweza kufikia kila mmoja, lakini usiwe basi pia wewe kuwa hutaonekana kabisa. Jaribu sana yako yale ambayo unaweza kujikaza na ukajikakamua ukafika ukashirikiana na wenzako. Fanya hivyo, huo ni mfano mwema, ili wakati wowote pia jambo upepo utakapovuma ukielekea pande yako, basi utakuwa na ndugu ambaye utakuwa unamhesabu kuwa atakufikia. Na tukifanya hivyo, basi sote tutakuwa tunaleta undugu na ushirikiano ambaye utadumu, na wakati wote tunapofikwa na jambo litaonekana kuwa dogo na rahisi, kwa sababu mikono ikikuja pamoja, kazi yoyote inakuwa rahisi. Vidole viwili viliua chawa. Kumbuka, jiwe moja halisimamishi sufuria. Nikisema kuwa lazima tuje pamoja wakati tunahitajika kufika ama kufikia malengo yetu. Vile vile ningependa kuongelea pia basi wale ambao huwa wanajitokeza kushirikiana na wenzao. Wako wale ambao huwa wanaenda zaidi, wanafanya ili kujionyesha, hao pia haifai. Fanya kitu kwa viwango, fanya kitu katika hali ile inastahili, vile wenzako wanavyofanya basi wewe pia fanya hivyo. Kama mwazidi kidogo hakuna shida, itajulikana, itaonekana. Lakini katika ile hali ya kujilazimisha na kusukuma na ili uonekane kuwa huko pia ni mbaya, kwa sababu unavunja hata wengine moyo. Fanya mambo kwa kiasi kinachokubalika ama kiasi kinachoonekana kinafaa katika hali zile. Wacha kujipeleka sana na kufanya mambo mpaka unaogopesha wengine, hiyo pia ni mbaya. Kwa hivyo wale wanaofanya zaidi kupitia kiasi na wale ambao hawafanyi kabisa, nyote mko katika sahani moja, jaribuni mrekebishe, na pindi tutakapofanya hivyo, basi tutakuwa kuwa kila jambo likija linakuwa rahisi kwetu, na sote tunajitokeza na tunatekeleza wajibu wetu.